Watu wanasema ati oh, mwanasiasa akikufa ndio tunapiga kelele. Sio mwanasiasa, binadamu yoyote akikufa tutapiga kelele. Na huyu sio binadamu ya kawaida, huyu ni kiongozi ambaye amechaguliwa na watu, na anauliwa tu kama kuku hapo kando ya barabara. We are not going to take this one lying down. We will not accept. Hatutakubali hii kabisa. I am telling them we want to know kwa nini Ong'ondo Were aliuliwa. Tunajua Ong'ondo Were aliuliwa kwa sababu ya siasa. Hiyo tunajua, hiyo sio siri. That is not a secret. But we want to know who did it na kwa nini amefanya. Tumeelewana? Mheshimiwa Wanga, pole sana. I know how close Ong'ondo Were was to you. Na mimi unajua ni alikuwa rafiki yangu. Mimi najua. Mimi wakati tumeungana na Millie juzi, wakati tumepata nafasi ya kupatia cheo wabunge wenzetu, tulifanya Ong'ondo Were akuwe vice chairman ya committee ya parliament. Mimi nimeuliza yeye, Ong'ondo Were ameniambia hii committee ndio inaajiri watu wafanye kazi ya serikali. Nataka niandike watu yangu kazi. That's what he told me. Kabla hata hajafanya kazi amekuwa vice painful, na huyu ni mwanachama wetu, ni kiongozi wetu. We will not sleep mpaka tujue na tueleze watu ya Kasipul ni nani ameua Ong'ondo Were. Tunataka kujua. Yes. Sasa mimi kwa kumalizia, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Migori, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Suna East, na hapa chama chetu ni OD. Kama unafikiri unaweza maliza ODM kwa kuua Ong'ondo Were, umeenda kwa barabara mbaya. Kuna Ong'ondo Were 50, 100, 2,000, 10,000, 100,000 wako hapa Kasipul. Mimi I'm really, mimi nanyamaza tu, but I'm really nimesikia uchungu kwa sababu mambo imefanyikia Ong'ondo Were inaweza fanyikia mbunge yeyote. Usifikiri hiyo ni unatembea na tumbo kubwa na kifua mbele hapa ndani ya town. You can be Ong'ondo Were anytime. This must be brought, people who killed Ong'ondo Were must be brought to justice. If we are a country that has constitution, kama sisi ni nchi ambayo iko na katiba na sheria, lazima wale watu wameua Ong'ondo Were lazima waletwe kwa kizimbani. Mimi kwa kumalizia, tutasimama na nyinyi. We will stand with Kasipul people. Tutahakikisha ya kwamba mambo ambayo Ong'ondo Were alikuwa anafanya itaendelea mbele. Na nimeongea na party leader wetu leo asubuhi, ako ng'ambo. Mimi nimeongea naye kwa simu, amenipigia, amesema nilete rambirambi yake hapa. Na amesema yeye pia amehuzunika. Ong'ondo Were alikuwa rafiki yake na alikuwa mtu yake ya mkono, na atakuwa na sisi siku ya Friday hapa kusindikiza mjumbe wetu. Lakini yeye pia anasema lazima justice must be done. He wants to know us and what was the motive behind the killing of the member of. Na mtu asiseme tunatetea ati kwa sababu mwanasiasa amekufa. Hata wale wa raia wamekufa, we want to know why they were killed. But we want to know also why this man who was representing people, loved by the people, and who had the mandate of the people, why he was killed. Why? That question must be answered. Anyway, tutawachia hapo, tutapambana na tutahakikisha ya kwamba justice is done to the people of Kasipul and to the family of Mheshimiwa Ong'ondo Were, rafiki yangu ambaye alikuwa napenda sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, Mheshimiwa. I now want, koro adwa luongo Mheshimiwa Bob mondo koro kaw gini oluong waheshimiwa mag County Assembly.